Miaka hii ya karibuni tunaona namna gani maadili yaliporomoka ya vijana wetu, lakini hii ilitokana na uingiaji wa kasi wa uendeleaji ama ukuaji wa teknolojia. Tuliona namna gani hao wenzetu ama utamaduni wa magharibi ambao ulikuja ukaathiri kizazi chetu ambacho kiliingia kwenye mkumbo ambao ulikuwa si sahihi na si utamaduni wa Tanzania. Hivyo basi, kwa kushirikiana na wizara husika lakini na serikali kwa ujumla wake, sisi kama jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi tumejitolea kuendelea kutoa elimu ya maadili mashuleni kwa sababu tunaamini kwamba mtoto ama kiongozi yoyote kwamba ni lazima kwanza aanze kutengenezwa akiwa angali mdogo, na anaandaliwa akiwa mdogo kupitia kwenye shule zetu. Kwa hiyo tukaamua tutumie shule hizi kutoa elimu ya maadili, lakini pia kuona namna gani na maisha bora ya mtoto kuanzia akiwa shuleni. Kwa hiyo nimetoa wito na rai kwa walimu, lakini pia na kwa viongozi wa serikali na chama kwa ujumla wake kuendelea kusimamia malezi bora kwa watoto katika shule zetu, lakini pia tuendelee kushirikiana na wazazi kule majumbani, kwa sababu tunaposema malezi kwa mtoto ni jukumu la mzazi pia. Haiwezekani ikawa malezi haya yakafanyika kwa mwalimu peke yake, kwa sababu mwalimu ana muda mchache wa kukaa na mwanafunzi, lakini muda mwingi mwanafunzi anautumia akiwa na mzazi pale nyumbani. Mimi neno langu moja kwanza ni shukrani, na shukrani hizi za pekee kabisa zimwendee Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwa na moyo huo huo wa kujali na kuona umuhimu wa elimu kwa vijana wa Kitanzania. Si rahisi rais ukawa na moyo wa namna hiyo. Tumeona ni muda mfupi sana ndani ya miaka hii miwili, lakini vitu alivyovifanya Mheshimiwa Rais kwa upendo wa watoto, lakini yeye kama mama na huruma ya mama, tunaona namna gani wilaya yetu ya manispaa yetu ya Temeke alichokifanyia.